Tunaachana na dhambi kwa kusulubisha mwili, kuua nguvu ya mwili. Nguvu ya mwili ndio nguvu ya dhambi zenyewe. Tunauaje? Kwa kufunga. Afungae kidogo aua kidogo, afungae sana aua sana. Kwa hiyo kuachana na dhambi, afungae kidogo kaachana kidogo na dhambi, afungae sana kaachana sana na dhambi. Sasa wewe unaachanaje sana dhambi, anakuwa mtakatifu sana. Anayeachana kidogo na dhambi anakuwa mtakatifu mdogo. Na wewe mwangalifu, anaweza hata kukataliwa. Hizi kuwa ndogo mno. Kwa maana Farisayo alikuwa anafunga mara mbili kwa juma, akasema haki zenu zisipozidi hawa Mafarisayo na waandishi wao, hakuna ufalme wa Mungu kwa mtu kama huyo. Alikuwa anafunga mara mbili Farisayo. Yesu akasema haki zenu ni pale Luka 18 mstari wa 11 na 12, hasa 12 pale kuanzia sentensi ya mstari wa kwanza. Mimi ni Farisayo nafunga mara mbili kwa juma. Yesu akasema, akaja Mathayo sura ya 5 mstari wa 20. Mathayo 5:20. Haki zenu zisipozidi haki za wale Mafarisayo waliokuwa wanafunga tusiku tuwili kati ya siku 7. Siku 5 nakula asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni, asubuhi. Wataachana na dhambi vipi hawa? Wameteswa wapi? Tusiku tuwili. Anasa siku 5. Mateso tusiku tuwili. What is this? Come on. Paul anasema mimi nakufa kila siku, anateswa kila siku. Paul na Daniel, mimi namtolea Mungu dhabihu za kuteketezwa za kila siku. Daniel sura ya 11 mstari wa 31. Paul wa Korintho wa kwanza 15 mstari wa 31. Hawa walikuwa wanateseka, wanashika mateso Kristo kila siku, na ndio maana wakatakasika sana sana sana. Mtakatifu Daniel, Mtakatifu Paul. That's all. Wapendwa, Bwana tusaidie sana. Tuombeane, tubebane, tuyasikilize haya, tuyatie maanani, tusonge mbele. Mungu anatufundisha. Wajibu wa Mungu ni kutuletea siri zake, na wajibu wetu ni kupokea na kutii. Tukipuuzia tukatupilia mbali, Mungu ana wengi, atasunga na wale wachache. Njia ni nyembamba, wafuata ni wachache, lakini njia pana. Leta hapa mafundisho kwamba ukila ukanenepa ndio baraka. Watajaa hapa. Ukiona kunenepa ndio kubarikiwa. Njoni hapa, niwaombeeni, niwafundisheni jinsi ya kula kunenepa, jinsi ya kupata fedha na kutajirika, jinsi ya kujenga magorofa na kuendesha mapajero, na vitu kama hivi. Hii matakataka haya. Come on, regarding the heaven of this and out of out. Yesu alikuwa na punda wa kuazima, punda wa kuazima. Tunadanganya watu waombee wajenge magorofa ndio kwenda mbinguni hii kitu. Alafu nao watu ambao kwa bahati mbaya they don't understand, wanadhani ndio hivyo. Wacha tuende tukapate raha kwa Yesu. Kwa Yesu kuna raha. Nani aliyekuambia? Anasema wengi watataka lakini hawataweza kushiriki mateso ya Kristo. Anasema kuna raha. Tunaambiwa leo hapa kwamba kuachana na dhambi ni kuteswa katika mwili. Alafu mnataka kudanganya kwamba kwa Yesu kuna raha. Who is cheating you? Who is cheating you? Kwa Yesu kuna mateso makali. Kwa Yesu kuna mateso makali. Tunaambia tushiriki mateso ya Kristo. Wewe makali mateso ya Kristo ile. Umeona? La kwanza ambao nao unataka kushiriki ni ufungaji. Jingine ile subiri kama huko utakutana na shababu wa kushike wewe unaitwa Mkristo. Geuka sasa hivi wewe Muislamu. Vinginevyo tunakuua. Au ukisema mimi bwana sio kuachana na Yesu, piga ua. Wakaanza kutesa. Ni bahati hiyo, ni dhahabu umepewa na Mungu. Nataka nikwambie, if that happens to you, that's God given to you. Ukakubali kuteswa mpaka kabisa physically kwa sababu ya Yesu jinsi hiyo, hiyo ni even more classic. Lakini the most nominal ni katika ufungaji. Mshiriki wa mateso ya Kristo ni mfungaji. Unafunga kidogo, unashiriki kidogo, na unaachana na dhambi kidogo. Unafunga sana sana, maana yake unaachana na dhambi sana sana, na hivyo unakuwa mtakatifu sana sana. Mtu asikudanganye, mtu asikudanganye please, mtu asikudanganye please.
Kwa hiyo naona tuishie hapa. Mungu awabariki. Contact yangu ni YouTube. YouTube address yangu Bishop Prof Victor Chisanga. Prof kifupi hivyo hivyo, PROF. Bishop Prof Victor Chisanga. In the YouTube, you click there and plenty. Mafundisho yote utayakuta hapo hapo. Mungu awabariki sana. Dhabihu inayowezesha dhabihu, kwa sababu maandiko au Roho wa Mungu anatufundisha kwamba unapofunga ndipo Roho wa Mungu anaingia ndani yako. Unapofunga siku moja kwa juma, katika zile siku saba ni roho moja tu anaingia katika zile roho saba za Mungu. Kuna roho saba za Mungu na kuna siku saba za juma. Kwa kumbe ufungaji wa viwango unakwenda sambamba na hayo, ili kupata roho wa Mungu ndani yako. Ujue kwamba kama unafunga siku moja kwa juma, una roho moja tu, roho maarifa. Unapofunga siku zote saba kwa juma, una roho wote saba wa Mungu ndani yako: roho wa maarifa, roho wa uweza, roho wa Bwana, roho wa hekima, roho wa ufahamu, roho wa ushauri na roho wa kumcha Bwana. Wote saba unao ndani yako. Sasa hao roho ndio wanaokufanya uwe mtakatifu. Unapokuwa na roho moja kati ya roho saba, ni mtakatifu kidogo sana wewe. Na unapokuwa na roho wote saba wamefurika ndani yako kwa ufungaji wa siku zote saba kwa juma, wewe ni mtakatifu sana wewe. Na kwa bahati nzuri kwamba roho ya Mungu unapofunga japo siku moja kuacha chai na ugali jioni ukala, roho inaingia. Lakini kama utaingia na utaingiza na kavu, usinywe chai, usile ugali na usile wali, ulale na njaa, huyo roho anakuwa na nguvu zaidi, hata kama ni mara moja kwa juma. Kwa hiyo yule ambaye anakula mlo moja kwa siku anatakasika vizuri, lakini yule ambaye ana hali mlo wote kwa hiyo siku anatakasika zaidi, anaachana na dhambi zaidi, anakuwa ameteswa zaidi, na hivyo kuachana zaidi na dhambi. Anakuwa ameutesa mwili zaidi, ameteswa katika mwili wake zaidi, na hivyo kuachana na dhambi zaidi. Kwa ufungaji huu wa kila siku, walio nuru ya ulimwengu, kwa ufungaji wa kila siku, siku saba kwa juma, hawa walio nuru ya ulimwengu wamekubali kuteswa katika mwili na hivyo kuachana na dhambi. Alafu Roho Mtakatifu akaniambia, akaniletea pointi ya tatu. Akaniambia kuna maprofesa wa kiroho. Kwanza akaniambia kuna wavunaji katika, anasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Kuna wavunaji, hawa ni lazima wameteswa katika mwili. Ambao hawajateswa katika mwili hawezi kuwa mavuno, kwa sababu wenyewe hawajavunwa. Kama amevunwa, amevunwa kidogo kiutoto utoto hivi, hawezi kutumwa kwenda kuvuna. Wewe unaweza ukatuma watoto wachanga wachanga akaenda shambani kuvuna. Unafanya mzani? Unawatuma watu wenye nguvu kwenda kufanya kazi ya kuvuna. Na walio nuruni, nuru ya ulimwengu. Ninyi nuru ya ulimwengu, wale ambao wana matendo thabiti ya utakatifu, kushinda ubaya kwa wema. Anasema hawa nao ni wale ambao wameutesa mwili ipasavyo katika viwango. Wameachana na dhambi kwa mateso makubwa katika miili yao, kwa midhabihu mikubwa, kwa mifungo mikubwa. Alafu ndio akaniambia, Chisanga, ambie na wenzako ujue kwamba pia kuna maprofesa wa kiroho. Profesa katika jinsi ya dunia hii ni mtaalamu aliyebobea si katika ufahamu tu na uelewa wa jambo fulani, hapana. Vile vile katika kuwafundisha watu wengine walijua ile jambo katika viwango vyote vinavyostahili.
Ndio inaitwa profesa. Profesa katika somo. Ukimkuta mtu anasema ni professor in architecture, maana yake huyo amebobea katika elimu ya architecture kiasi cha kuwafundisha watu maeneo yote makuu ya architecture, hata aweze kuwa architect mashuhuri. Anaweza kufundisha tangu degree ya kwanza mpaka PhD. Huyo ndio profesa. Profesa anaweza kufundisha vyuo vikuu tangu degree ya kwanza, tangu diploma, degree ya kwanza, degree ya pili, mpaka degree ya tatu na PhD na zaidi na zaidi. Na wanakuwa mabingwa hata in presentations of papers, katika kupresent nini? Kupresent papers katika mikutano mikubwa inayochambua mambo yanayopaswa, yanayoleta utata katika maisha ya wanadamu, maprofesa. Kwa hiyo akaniambia hivi, wako maprofesa wa kiroho. Akasema ni watu gani hawa? Akasema ni watumishi wenye upeo wa juu kabisa katika mambo matatu. Maprofesa wa kiroho. Anasema ni watumishi wenye upeo wa juu kabisa katika mambo matatu. Kwanza ni katika kufunuliwa siri ya kiroho ya maandiko. Ufunuo 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5, kwamba hakuna mtu mbinguni, duniani na kuzimu anayeweza kuelewa hii Biblia. This Bible. Nobody can understand. Don't cheat yourself. Awe wa rohoni, awe wa mwilini, awe mpagani, hawezi kuelewa hii Biblia. Anaweza kuelewa Biblia hii ni mwana kondoo aliyechinjwa, simba wa kabila ya Yuda, Jesus Christ peke yake. Sasa sisi tunajua akiingia ndani yako, na anaingiaje? Ana roho saba. Anaweza kaingia kwa roho moja ukajua kidogo tu, roho wawili ukajua zaidi. Ukiingia roho wote saba ndani yako, ni Yesu mzima mzima yuko ndani yako. La kwanza. Alafu ya pili, unaposoma Biblia, ule mwili wa Kristo, kula mwili wa Kristo ni kusoma neno la Mungu wakati umefunga. Lakini kama unasoma Biblia umekula ugali, huli mwili wa Yesu, unakula mwili wako mwenyewe. Kwa maana mwili wako ni ugali, natural food, chakula cha asili na kinywaji cha asili ndio mwili wako wewe. Sasa ukitaka mwili wa roho na damu ya roho, soma Biblia ukiwa umefunga mwili wa roho, na omba ukiwa umefunga damu ya roho. Ni pale Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 44. Wakorintho wa kwanza 15:44 anasema kuna mwili wa roho na mwili wa asili, mwili wa asili na mwili wa roho. Tunaupataje mwili wa roho? Tunauvuaje mwili wa asili? Unapoacha kula, unapofunga. Na tunaupataje mwili wa roho? Pale pale tunapofunga. So ukifunga, soma neno la Mungu, unaupata mwili wa roho, unakula mwili wa Kristo. Na unapoomba umefunga, unakunywa damu ya Kristo. Wewe kwanza, walio maprofesa kiroho ni watumishi wenye upeo wa juu kabisa katika mambo matatu. Kwanza ni katika kufunuliwa siri ya kiroho ya maandiko. So sasa mtu ambaye amefunga siku moja hajala hajanywa, anasoma Biblia, ataelewa Biblia kwa kiwango hicho? Mtu amefunga na siku 3, 4, 5, tuchukue na siku 7 nzima hajala hajanywa, kwa anaposoma Biblia uelewa wake ni mkubwa ajabu. Wapendwa, ndio siri iliyoko. Oh, God help. Ndio siri iliyoko. Kwa kwanza kabisa umahiri wake ni katika kufunuliwa siri ya kiroho ya maandiko. Kwa hiyo ni maprofesa wa kiroho ni wafungaji sana sana sana. Lakini wale ambao wanakula kila siku hawajawa maprofesa bado. No, forget about it. Hata kama nakula mara moja kwa siku, siku zote 7 unakula hivyo, hujawa profesa wa kiroho. You are not yet a professor. Wewe labda ni lecturer tu wa kawaida. Wala hujawa senior, bado ni junior lecturer. Hujawa senior lecturer, lakini mpaka uwe professor. Usifanye mchezo watu.
Pili, jambo la pili, profesa, jambo la pili kwa profesa wa kiroho ni katika kuyatendea kazi kiroho maandiko tuliofunuliwa. Kwa mfano, nasema mpende adui yako, mwombee anayekuudhi. Sasa Roho Mtakatifu akasema hivi, hii hata ndio kama jepesi tu kama hili, lakini watu hawalijui. Sema mzee, hatujui namna gani? Akasema sikiliza, nimesema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaoudhi. Aliyeagiza ni mimi Mungu, nimewaagizeni hivyo, muwapende maadui zenu na kuombea wanaowaudhi. Sasa kama ndio hivyo, ni lazima nikuandalie, mimi Mungu anasema ni lazima nikuandalie maadui ili andiko litimie. Sasa nikisema wapende adui zako, alafu hakuna adui yoyote ambaye anakuja, kuna maana yoyote hapo? Mimi nije nikurenki wapi katika ufalme wangu? Nikuweke kiti gani mbinguni wapi? Kwa hiyo mimi nikisema wapendeni adui zenu, kazi inayofuata mimi ni kukuandalia adui. Na nimekwisha kuambia ni kwamba maadui wenu wako ndani ya nyumba yenu, very close to you. Mke wako, watoto wako, ndugu zako, jamii zako, marafiki zako, people in those area. Mtu ni rafiki kabisa, lakini anageuka na kuwa adui. Na watu wengine wanasema kwamba mtu si adui mpaka kwanza amekuwa ni rafiki, ndipo anageuka kuwa adui sasa, which is true. Lakini yote ni mipango ya Mungu. Sasa yule ambaye Mungu amekuandalia kama rafiki yako, amekuweka karibu na wewe, ndio yule ambaye Mungu mwenyewe anajua atakavyocheza pele yake, hata awe adui yako. Lakini sasa Mungu akaniambia hivi sasa mnisikilize. Akaniambia sasa watu wanaposhindwa ni hapa, anapomuona rafiki yake amemfanyia adui akagundua, anamchukia na kujitenga naye, anasema huu ndio dunia, huu ndio binadamu, ndio nature yenyewe, na hiyo ndio dhambi, umemchukia. Akasema Mungu akikufunia kwamba huyu ni adui yako, wewe una kazi moja tu, panda shuka, kushoto kuume, juu chini, kumpenda basi. Na tena kaniambia hivi Roho Mtakatifu akasema, mtu akikufanyia hila fulani, ukajua amekufanyia hila, ukaitambua, ukajua kwamba au kumbe ni adui, basi yule ambaye umemuona kwamba kumbe ni adui, ndani ya mabano, kumbe ndio dhahabu umeokota. Kwa vipi? Kimpenda Mungu anashangilia na malaika mbinguni, ni gold for you. Lakini kama umjue adui yako, haijawa gold. Ni sasa kwamba dhahabu hujaiona ilipo, iko hapa, lakini hujaiona. Lakini unapomuona adui yule kiroho, ni dhahabu yako. Kwa vipi? Mpende mpaka aone kwamba kumbe naweza kupendwa. Hapo Mungu anasema shangilia, anaambia malaika. Kwa hiyo Mungu akaniambia kwamba kazi ya pili, ya kwanza mimi nakupa agizo wapende adui zako. Kazi ya pili nakuandalia maadui. Baada ya hapo nakusubiri wewe. Ukiona maadui ukawapenda, sasa mimi ndio namalizia nakupa thawabu na kuita mwenye haki wangu. Mwenye haki wa Bwana ni yule ambaye katimiza agizo la Mungu kimatendo, ndio mwenye haki wa Mungu. Sasa sema wangapi ambao wanapenda maadui zao? Wangapi? Hapo akaniambia hivi, ukiona wewe amekufanyia uadui na amekufanyia visa vile na vile, usimwambie bwana wewe, nimejua kwamba wewe umenifanyia visa. Sasa nataka nikwambie wazi wazi ili mimi niwe wazi moyoni mwangu, nitakwambia wazi wazi ili mambo yaishe. Hapana. Anasema ukijua usimwambie lolote. Usimwambie lolote. Simwambie bwana mtu fulani ameniambia wewe ulikuwa hivi na hivi pale, eti kumbe tukutana hapo, kumbe ulikuwa na maana hii, kumbe wewe ulikuwa fanya hivyo, umefanya hivi. Hiyo sio kwamba unatafuta amani, hapana. Ndio unachokonoa na kuwasha moto ndani ya adui yako. Ila atakwambia sawa nisamehe. Sawa nisamehe, lakini tafadhali chunga sana. Lakini wewe jua kimya, ukishajua nyamaza, mpende, mkaribishe, onyesha urafiki wote na upendo wote.
Ye mwenyewe ataanza mpaka kusinzia. Iweje huyu mtu ananipenda afu mimi namfanyia visa? Iweje ananipenda na mimi namfanyia visa jamani? Afu atakoma mwenyewe. Si? Mungu asema sasa hiyo imewashinda sana Wakristo wengi kuwapenda adui zao kushinda ubaya kwa wema. Wameshindwa sana. Na ndiyo kipimo cha juu sana cha utakatifu wa Mkristo, kushinda ubaya kwa wema. Ni kazi ya Roho wa saba wa Mungu, Roho wa kumcha Bwana, na ndiyo tamati katika kujaribu kwa mtakatifu, kushinda ubaya kwa wema, kumpenda adui na kumwombea naye kuudhi. Kwa hiyo ukijua huyu ni adui, usimwambie lolote. Acha maswala kwamba sijui yeye nenda katafute marafiki hapo, uweke baraza. Baraza ya nini? Wewe mpende, nyamaza tu, usiende amekufanyia adui, wewe si adui yake. Wewe hujamfanyia adui wote, ndiye amefanyia adui. Nyamaza tu. Is enough. Nyamaza tu. Piga shavu la kuume, geuza la pili. Endeni maili moja, twende maili moja, unakwenda naye mbili. Don't worry. Sema sasa wangapi wanaweza? Anasema ni wale walioteswa katika miili yao. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Wale tu ndio wanaweza hiyo kazi. Basi. Lakini ambao wamekangangali wanakula kila siku, forget about it. They can't turn the other cheek. They are slapped one cheek, they want to retaliate. Wanataka kulipa baya kwa baya. Wanataka kurudishia. Kama hajarudishia kwa matendo, atarudishia kwa maneno makali ya maonyo. Bwana, mimi nimekusamea. Unafahamu nimeokoka? Mimi Bwana ni Mkristo na kwenda mbinguni. Bwana, nadhani nimekusamehe, lakini sipendi kusikia tena. Ala, unamwambia tena upendi kusikia? Ha? Mungu akaniambia usimwambie mtu usiniudhi. Ukimwambia mtu usiniudhi, maana yake umejitegea kwamba kikuudhi ufanye nini? Si react. Akaniambia Mungu, Chisanga, usimwambie mtu Bwana mimi usinistaki, usitaki kuniudhi. Kuna neno moja aitumia katika familia. Nikamwambia mke wangu, Bwana waambie watoto waniheshimu. Mungu akasema nini? Sasa namwambia mke wangu, ambia watoto wako waniheshimu. Na wasipokuheshimu je? Mungu akaniuliza hivyo. Akasema unajiwekea vitanzi vya kutenda dhambi. Usitaki watu wakuheshimu. Wale wanaotaka kuheshimu wakuheshimu, wanaokudharau wakudharau. Wewe lako ni moja, kuwapenda maadui zako na kuwapa haki zao wengine wote, ni pamoja na heshima ya mkubwa kwa mdogo. Bas, be friendly to everybody, to the rich, to the poor. Na kwa mdogo na kwa mkubwa. Penda wote, wawe rafiki wote, na wala usibague. Kwa hiyo Mungu akaniambia, ndio akaniambia hii. Akasema kwamba jambo la pili kwa profesa, anasema yeye ni mtendeaji mashuhuri wa kazi yale maandiko ya kiroho yanapofunuliwa kwake. Akatoa mfano kumpenda adui na kumwombea naye kuudhi. Wewe mtu ni adui kabisa amekuudhi, alafu unakuwa unapiga magoti unaanza kumwombea mema. Usimlaani. Don't curse. Usimlaani adui yako, hapana. Kumlaani adui sio kumpenda. Wengine wako Mungu huyu namkabidhi mbele zako wewe, mteso watesi wangu. Hiyo mwachie Mungu atafanya yeye. Usimwambie Mungu mtese huyu kwa sababu ananitesa, hapana. Hapo hujampenda adui wewe. Ukimwambia mtese huyu adui yangu anayenitesa, hujampenda huyu adui wewe. Unamlani. Na Mungu anasema tusilani. Mungu aliniambia usiseme lolote. Ukiona ni adui, jua kwamba hiyo ni dhahabu Mungu amekupa. Ukiona tu, yani umeona ni dhahabu. Kwa vipi? Ukishampenda tu basi malaika na Mungu anakuhesabia haki kamili kabisa katika ufalme wake. Na ili utendee kazi andiko la kushinda ubaya kwa wema. Kumpenda adui na kushinda ubaya kwa wema. Ili utendee kazi andiko hili. Kwanza ni lazima adui aandaliwe kwa ajili yako na Mungu mwenyewe, sio shetani. Mungu mwenyewe ndiye atakayekuandalia adui yako, na maadui watakuwa nyumbani mwako.
Karibu na wewe, your colleagues. Pili, ni lazima ujiandae kumpenda adui yako pindi ufunuliwapo kwako, pindi afunuliwapo kwako kwamba huyu ni adui. Alafu tatu, usimsakame adui kwa hoja sumbufu. Bwana wewe nimekusikia sana, nimekusikia sana ukinisema huko, wewe fulani ameniambia wewe umekuwa mka, wewe mimi unakuja kuna jifanya fanya, lakini nimegundua, lakini bwana mimi nimekusamehe, lakini bwana naona uache tabia hiyo. Hapana, that's nonsense please. And I'm telling you, you just keep quiet, that's all. Just keep quiet. Umeshinda. Kwanza nasema usimsakame adui kwa hoja sumbufu, bali onyesha kumpenda tu na kumsamehe. Na kusamehe ni kusahau ya kale na kusonga mbele kwa upendo. Kusahau ya kale na kusonga mbele kwa upendo. Ya kale yamepita, tutumalie mambo mapya yaliyo mbele yetu. That's all. Na tatu, inayopasa profesa ni katika kuyafundisha kiroho hayo maandiko ambayo yeye amebobea katika kuyafahamu. Profesa kiroho kuyafundisha kiroho, ameyafahamu, ameyatendea kazi, na sasa ayafundishe kiroho maandiko. Na kufundisha kiroho ni kufundisha wakati umefunga. Kama unafundisha watu maandiko matakatifu wakati umekula, sio kufundisha kiroho, ni kufundisha kimwili. Oh my God, and there are so many. Watu wanakwenda Jumapili wanabeba na maji ya kunywa. Na unapobeba maji ya kunywa Jumapili madhabahu, ina maana nyumbani umekula sana. Si ndio maana? Jamani, hebu tuachane na haya mambo. Yeremia 36:6, maandiko yanasema wazi kwamba siku ya kusimama madhabahuni tuwe tumefunga. Hivi kwa nini tumekwama? Silaumu, Mungu anisamehe. Anafunulia wale wampendao. Anafunulia wale wampendao wapendwa. Tusilaumiane. Kama mnasikia haya basi jirekebishe. Sikia mafundisho, anza kubadilika. Achana na mambo ya kitoto kitoto. Anasema uachane na dhambi. Kuachana na dhambi ni kufunga. Kuteswa katika mwili ndio unaachana na dhambi. Unateswa kwa kufunga, kuacha kula ni mateso wewe. Kuacha kula ni mateso, ndio maana watu hawataki. Na wengine wamekataa kufunga, na kufunga ndio msalaba. Sasa anasema waliokataa ufungaji wamekataa msalaba na wanaitwa ni maadui wa msalaba. Sasa adui wa msalaba akisimama madhabahuni ndipo anahubiri kinyume kabisa na Yesu, anampinga Yesu, ndio wapinga Kristo hao. Adui wa msalaba akisimama madhabahuni akaanza kufundisha ugoro wake, ndio anathibitika kuwa adui, anathibitika kuwa mpinga Kristo. Kwa mpinga Kristo ni lazima ndani yake kuna mbegu ya uadui wa msalaba. Mara nyingi sana iko hivyo. Haya. Anasema tatu ni katika kuyafundisha kiroho hayo maandiko kwa dhabihu ya kulala katika magunia. Funga ya kulala katika magunia ndiyo inayoondoa dhambi, ndio dhabihu inayoondoa dhambi. Yoeli 1:13. Dhabihu ya kulala katika magunia ndiyo inayoondoa dhambi. Kwa maana katika Ebrania sura ya 10 mstari wa 11 anasema kuna dhabihu, yani funga, dhabihu ni funga. Kuna dhabihu zinazoondoa dhambi na zisizoondoa dhambi. Yani kuna funga zinazoondoa dhambi na funga ambazo haziondoi dhambi. Kuna mwingine anakunywa maji anasema amefunga. Ajabu. Kwa nini unakunywa maji? Unataka kushiriki mateso? Unakataa kushiriki mateso? Kwa nini unakunywa maji? Si unaona kiu na hutaki kuona kiu. Basi hutaki kushiriki mateso ya Kristo. Na walioteswa katika mwili ndio wameachana na dhambi. Wewe ukisikia kiu unakunywa kunywa, hujaachana na dhambi wewe. Mwili utakupeleka puto. Upende usipende. And I'm telling you. Haya, sasa profesa wa kiroho, hebu tuangalie zaidi kuhusu profesa wa kiroho huyu ambaye amebobea katika kufunua na Mungu siri za maandiko, siri za maagizo ya Bwana.
Anaitwa profesa wa kiroho. Sio profesa wa kiroho sio tu kwamba ni askofu anayebeba maono ya Mungu kwa kanisa analoliongoza na kwa mwili wa Kristo kwa ujumla, bali pia ni mtumishi mwenye akili, ni mtumishi mwenye akili na hekima ambaye kwa nyongeza amefanya agano na Bwana kwa dhabihu moja idumuyo hata milele, yenye ufungaji wa siku zote, mwenye dhabihu ya ufungaji wa kila siku. Kwa ufungaji huu wa kila siku, profesa na askofu wa kiroho huteswa katika mwili wake na kuachana na dhambi. Tena profesa wa kiroho sio tu kwamba ni nabii mwenye karama na uwezo wa kutafasiri ndoto na maono ya watu wengine kwa uwezo wa Roho wa Mungu wote saba ndani yake, kama Yusufu na Daniel walivyokuwa na kufanya, bali pia ndani yake huyu profesa wa kiroho, huyu askofu wa kiroho, ndani yake ana huduma nyingine zote muhimu. Ana huduma ya wachungaji, huduma ya walimu, huduma ya viongozi, huduma ya wainjilisti na huduma ya mitume. Wote wamejaa humo ndani yake. Najua ya huduma hizi zote, yani over and above this, yani zaidi ya haya hizi huduma tano, profesa wa kiroho pia ana huduma ya uaskofu anayopewa ili kuliongoza kanisa maalum kama kiriba maalum chenye kubeba maono ya Bwana yaliyokusudiwa kama divai maalum kwa ajili ya mwili wa Kristo. Narudia kwamba na juu ya huduma hizi profesa wa kiroho pia ana huduma ya uaskofu anayopewa ili kuliongoza kanisa maalum kama kiriba maalum chenye kubeba maono ya Mungu yaliyokusudiwa kama divai maalum kwa ajili ya mwili wa Kristo. Wapendwa, these are the messages that Jesus Christ has tasked me that I take them across the world. Hizi ndio kazi ambazo Mungu amenipa mzigo kwamba nizifanye kuzipeleka duniani kote. Akaniambia lolote linaloandikwa kwa Kiswahili tafasiri kwa Kiingereza. Ukishafikisha kwa Kiingereza, mimi nitatoa, nitapeleka nako duniani kote. Wewe andika Kiswahili, ukiandika Kiswahili lakini tafasiri wewe, usimpe mtu mwingine. You can translate Kiswahili into good English. Do it. Na ni mimi mwenyewe nimekuandaa hivyo. Yesu ananiambia. Mimi ndio nimekuandaa hivyo. You can translate English writing, sorry, Swahili writings into perfect English writings that they may be read by all people. Wanaojua Kiingereza sana, wanaojua kidogo wanaweza kuelewa. Akaniambia even your spoken English, make sure kwamba it's not Cockney. Lazima iwe royal English, ile ambayo each and every word is clearly pronounced so that it can be clearly heard by anybody. Anayejifunza Kiingereza elewe, na yule ambaye ni mkongwe wa Kiingereza elewe kwa maji. Sianze Kiingereza kwa no, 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 I don't want that. Jesus Christ told me, speak perfect, clear English that each and every listener may understand perfectly well. That's all what he told me. Haya. Anazungumza juu ya profesa wa kiroho wapendwa. No wonder he sanctioned that I may be known as professor. Ndio maana naitwa mimi ni Professor Askofu Victor Thaddeus Chisanga. I don't know, mimi ndio nayakuta hapa Mungu aniambia sasa. Hata sikujua kwamba they've got any integration with the title that has been given me. Na juu ya huduma hizi, profesa wa kiroho pia ana huduma ya uaskofu anayopewa ili kuliongoza kanisa maalum kama kiriba maalum chenye kubeba maono ya Bwana yaliyokusudiwa kama divai maalum kwa ajili ya mwili wa Kristo. And this is the message Hii ndio ujumbe ambao nawasilisha kwenu wapendwa. Soma Mwanzo 41 mstari 45. Mwanzo 41:45 ndio andiko nalo askofu. Yesu kama mtaelewa kidogo hapa. Wapendwa, kwa leo ndio somo ambalo nilikuwa nimeshuhudiwa na Roho Mtakatifu kwamba tuliangalie kuachana. Asifiwe sana. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo, nawapenda sana. Mimi ni Askofu Professor Victor Tadeus Chisanga, mhudumu katika huduma ya Divai Mpya katika Kiriba Kipya. Divai Mpya ni ujumbe mpya kwa ajili ya mwili wa Kristo. Na je, leo ujumbe mpya kwa ajili ya mwili wa Kristo ni upi? Somo la leo nasema jinsi ya kuachana na dhambi. Jinsi ya kuachana na dhambi. Wapendwa, kwa maana kwenda mbinguni ni kuachana na dhambi. Kusema ukweli, kwenda mbinguni ni kuachana na dhambi. Kwa sababu maandiko yanasema wazi kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Mauti ni mauti ya roho, hata utupwe jehanamu. Sasa mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa kwa hiyo kupona kwetu ni kuachana na dhambi. Sasa kama ni Wakristo tunataka kwenda mbinguni, je, tunajua jinsi ya kuachana na dhambi? Kuachana na dhambi sio swala la kutubu tubu dhambi, kuachana na dhambi. Kutubu dhambi ni pale ambapo umekosa, Mungu nisamee, Mungu nisamee, nimekosa, Mungu nisamee. Yaani bado wewe hujaachana na dhambi. Ndio maana uko na Mungu nisamee, nisamee, hujaachana na dhambi. Lakini kuna kuachana na dhambi. Lakini naomba nitoe angalizo. Pamoja na kwamba utasimama katika misingi ya kuachana na dhambi, lakini kuomba toba ni kazi ya kitu hapo leo. Kutubu kila siku, kutakaswa kila, kila siku. Lazima kila tunapokwenda mbele za Mungu, unataka kufanya ibada yoyote, ni ibada ya kusoma neno, ni ibada ya maombi, ni ibada ya kanisani, ni lazima uanze na kujitakasa. Tafadhali, tafadhali, ni lazima uanze na kujitakasa tafadhali, ili uwe mtakatifu mbele za Mungu. Hakuna mtu ambaye anaweza akajihesabia kwamba yeye ni mtakatifu hana dhambi. Hapana. Kwa sababu kwa watu waliokomaa, yamkini hata kutokusoma Biblia au kusoma Biblia bila utaratibu inaweza ikawa dhambi. Hata kuomba bila utaratibu inaweza ikawa dhambi. Inategemea wewe ni Mkristo wa kiwango gani. Hata jambo lipi liwe dhambi kwako. Sasa kukoma au kuachana na dhambi au kukoma kutenda dhambi. Hebu tuanze hapa Timotheo, tusome Petro wa pili. Fungua Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 14 pale. Kwamba kuna swala zima la watu ambao hawakomi kutenda dhambi. Kumbe tunapaswa kukoma kutenda dhambi. Somo leo nasema jinsi ya kuachana na dhambi. Lakini sasa hebu tuangalie kuachana na dhambi ndipo hapa ambapo unakuwa umekoma kutenda dhambi. Hebu tusomee pale Timotheo wa pili mstari wa 14.
Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 14. Wenye macho yajayo uzinzi,
Wenye macho yajayo uzinzi,
watu wasiokoma kutenda dhambi,
watu wasiokoma kutenda dhambi, watu wasiokoma kutenda dhambi.
wenye kuhadaa roho zisizo imara.
Inatosha. Watu wasiokoma kutenda dhambi. Wapendwa, kwa lugha nyingine Mungu anataka tukome kutenda dhambi, yaani tuachane na dhambi. Sasa ambayo ndio somo lenyewe. Hebu tusomee sasa Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza tuone kuachana na dhambi. Tunaachanaje na dhambi? Soma hapo.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa kwanza.
Ndiyo, soma.
Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake,
Kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake huu,
Ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile.
Na sisi tujivike silaha ya nia ile ile ya kuteswa katika miili yetu,
Kwa maana yeye aliteswa katika mwili.
kwa maana yeye aliyeteswa, sio Yesu, hapana. Kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili kaachana na dhambi. Huwezi kusema Yesu aliteswa katika mwili kaachana na dhambi. Yesu hakuwa na dhambi. Ila sisi ndio tunaambiwa kwamba yeye aliyeteswa katika mwili kaachana na dhambi. Hebu soma vizuri tena pale Timotheo. Soma vizuri.
Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake,
Kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake,
ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile.
ninyi nanyi jivikeni katika silaha ya nia ile ile.
Kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili
Kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili, awe Chisanga au Timotheo awe nani,
ameachana na dhambi.
huyo ndio kaachana na dhambi. Sasa hapa ili andiko tunaliona inatueleza wazi kwamba kuteswa katika mwili, aliyeteswa katika mwili ndio kaachana na dhambi. Ni mateso gani? Hebu kwanza nianze na Yesu Kristo. Mateso ya Yesu Kristo yako katika sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza ni mateso ya ufungaji wake, kukaa na njaa ni mateso. Alafu mateso ya pili ya Yesu Kristo ni yale ya kusulubiwa msalabani. Sasa watu wengi wanasema mateso ya msalabani ya Yesu Kristo ilikuwa kielelezo kwamba ukipigwa shavu la kuume geuza la pili. Yeye alisema hivyo. Kwa hiyo ikafika siku ajaribiwe katika hilo, wakampiga. Hata Petro alipotaka kuingilia, Yesu akamwambia, mimi naweza kuagiza jeshi, majeshi 12 wakaja hapa na kumaliza kazi. Kwa hiyo akasema mimi sio mtu wa kulipa baya kwa baya, ni mimi mtu kipiga shavu la kuume na geuza shavu la pili. Sasa tunazungumza mateso ya Kristo yako aina mbili. Mateso ya msalabani alidemonstrate yale maandiko makuu, kushinda ubaya kwa wema. Ukitukanwa wewe msii. Yesu alitukanwa siku ya mateso akasihi. Ukipigwa shavu la kuume geuza la pili, alipigwa akasihi. Alitemewa mate akasihi. Alilazimishwa mwendo wa maili moja akaenda mbili. Pale alipokuwa anamsulubisha, baada ya kuona kwamba sasa anamuua, ikabidi awasamehe maadui zake. Maana andiko linasema wapendeni adui zenu, ombeni wanaowaudhi. Akasema Baba, wasamehe hawa, hawajui watendalo. Ni Yesu Kristo. Yale alikuwa na mateso ya msalabani, alikuwa na demonstrate kwamba maandiko aliyotuletea yeye ameyaishi. Si mfano na yule ambaye anatoa mzigo ambao hauwezi hata kwa kidole, anaambia wengine waubebe. Haya, mateso aina ya pili ni ufungaji. Sasa ni mateso yepi ambayo tunaambiwa tushiriki? Maana ukisoma Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13, tusomee pale. Petro wa kwanza sura ya mstari wa 13 anasema kwamba tushiriki mateso ya Kristo, kwa maana tukishiriki mateso ya Kristo ndipo tunapewa hata uwezo wa kufurahi pamoja naye, kufufuka pamoja naye katika utukufu wake. Hebu tusomee.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 13. Lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo,
Kama tunavyoshiriki mateso ya Kristo, tunashirikije?
furahini,
Tufurahi
ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe.
ili katika utukufu wa ufunuo wake tuweze kufurahi kwa shangwe, tufurahi pamoja naye. Sasa sema tufurahi tunaposhiriki mateso ya Kristo. Yale alipokuwa anapigwa viboko pale msalabani, alikuwa analia, alikuwa afurahi yale. Lakini kuna mateso ambayo unaweza kuwa unateswa na unafurahi, ni kufunga. Unapofunga unashiriki mateso ya Kristo, na ndio njia kuu kabisa ya kushiriki mateso ya Kristo. Ni watu wangapi ambao wamekuta kwamba wamekamatwa wanachapwa viboko kama Yesu alivyochapwa, Wanagongomea msalabani, tunasikia tu akina Petro ndio tokea, lakini siku kama za hizi za kale hizi, haya mateso yamefichama sana. Kuja ni kwa wale ambao niweze kusema kwamba si wana bahati, kwa maana unavyoteswa na utukufu kwa Mungu unakuwa mkubwa hivyo hivyo. Kama ikafikia ukaja ukateswa physically, kuchapwa viboko na kuchomwa na kuuawa, utakatifu wako sio wa kawaida, ni mkubwa mno. Lakini mateso ya kawaida ni ufungaji. Haya, anaposema walioteswa katika mwili ndio wameachana na dhambi. Kwa hiyo wafungaji ndio wameachana na dhambi, wafungaji. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema wazi kwamba mwili huu hautii sheria ya Mungu wala hauwezi kutii. Huu mwili hautii sheria ya Mungu wala hauwezi kutii. Sasa ili huu mwili tuutiishe, tunaua nguvu za jeuri yake, maguvu ya mwili, ni kwa kunyima chakula. Sasa viwango vya kunyima chakula ndivyo vile hivyo hivyo viwango vya kuachana na dhambi. Wapendwa, tusikilizane. Viwango vya ufungaji, viwango vya kuacha kula navyo vinakwenda sambamba na viwango vya kuachana na dhambi. Afungaye kidogo aachana kidogo na dhambi. Afungaye sana aachana sana na dhambi. Hebu nikupe mfano ulio mwepesi. Kama mimi, tuchukue watu wawili. Kuna mtu mmoja, wote ni Wakristo wameokoka vizuri. Mmoja kati ya Wakristo wawili anakula, hafungi, ni wiki ni miezi anakula tu, ana manguvu yote ya mwili ndani yake, lakini ameokoka na anasema nampenda Yesu. Alafu kuna mmoja amefunga, ana siku 3, 4, 5 hajala hajanywa. Alafu wanakuja watu hapo, wanakuta wanaongea. Anakuja mtu mmoja pandikiza, anakuja hapa, anakuta wanaongea watu wawili. Ninyi walokole mnafanya nini hapa? Hebu ondokeni hapa. Mnatupigia kelele. Toka toka kwenda. Msinichezeni. Hapa nitampiga mtu hapa. Sasa hawa wawili, yule ambaye anakula kila siku atajibuje? Na yule ambaye ana siku ya 3, ya 4, ya 5 hajala hajanywa atajibuje? Atamjibuje huyu ambaye anasema kwamba hapa mkidhani kwamba anafanya mzaha atapigwa mtu hapa? Majibu ni yule mwenye maguvu, yule Mkristo mwenye maguvu atasema, wewe, au kwa sababu naona tumeokoka, wewe unaweza kunipiga mimi? Kumbe ile ndio dhambi yenyewe ile. Sasa bado hajaachana na dhambi, iko ndani ya mwili wake. Unanichezea mimi? Au kwa sababu naona nimeokoka? Wewe usinichezee. Ni kwa sababu ya wokovu tu, vinginevyo hapa mimi naweza nikakuinua juu juu wewe. Yaani ana maguvu ya kupigana, ana dhambi ndani yake. Sasa huyu wa pili ambaye ana siku 3, 4, 5 hajala hajanywa, huyu kaachana na dhambi. Kwa maana baada ya kuambiwa kwamba hebu ondokeni hapa, vinginevyo hapa mtu atapigwa hapa. Sasa bwana, sisi hatupigani, tumeachana kupigana, sio kupigana kwetu halimo katika syllabus. Atachukua, ataondoka. Akulazimisha mwendo mali moja, nenda naye mbili. Akupigia shavu la kuume, geuza la pili. Ni hawa wafungaji ndio wanaweza hiyo ngoma. Akutukanaye msi, nani anaweza kutukanwa hapa kasihi? Mfungaji mashuhuri, sio mfungaji wa juu juu, mfungaji wa viwango. Kufunga, ufungaji wa viwango ndio ufungaji gani wa viwango? Ufungaji wa viwango ni ule ambao Kama unakula mara moja kwa siku, basi ni siku zote saba unafunga hivyo. Anasema Paulo anasema kufunga ni kufa. Sema mimi ninakufa kila siku, yani anafunga kila siku. Ni Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 31. Mimi ninakufa kila siku. Yaani mimi nafunga kila siku. Daniel sura ya 11 mstari wa 31. Yeye Daniel anasema kwamba kufunga ni kumtolea Mungu dhabihu za kuteketezwa. Sasa kufunga kila siku ni dhabihu za kuteketezwa za kila siku. Pale Daniel 11:31, wenzetu walifunga kila siku. Tunasema ndio ufungaji wa viwango. Katika siku zote saba za juma, sabato zote saba, Jumatatu unafunga, Jumanne unafunga, mpaka Jumapili unafunga, kama ni kula kila siku mara moja. Sasa kuna ile kufunga dry, unaweza naye ukaingiza pale viwango vikapanda zaidi, kwa ikawa kuachana na dhambi kwako kukawa kukubwa zaidi. Kwa lugha fupi ni hivi, yule Mkristo anayekula mara moja kila siku anafunga siku zote saba kwa juma, lakini anakula mara moja kila siku, huyu kaachana na dhambi kiwango kizuri. Lakini yule ambaye anakwenda dry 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 kwa siku kadhaa, alafu anakwenda kutumbukiza kula kidogo pale, anakwenda dry dry, anatumbukiza kidogo siku moja pale, hao ndio wameachana zaidi na dhambi. Kwa maana afungae sana kaachana sana na dhambi. Kwa hiyo wapendwa, kuachana na dhambi ni kufunga. Ndio maana ya somo la leo. Wote unafunga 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 unadhani anasema kwamba yani wana ridicule, yani wanadharau, wanadhalilisha sana kazi ya ufungaji, wakati ufungaji ndio utakatifu wenyewe. Ufungaji ndio unaotutenga na dhambi wenyewe, dhambi ya mwili, dhambi ya mwili, maguvu ya mwili. Mtu akikutukana msihi, wewe na unakula kila siku, mtu atakutukana msihi, sasa utakwenda kumshtaki wewe, na Mungu anatukataza hata kushtaki. Mtu atakuja kusukuma sema toka hapa, wewe unakula kila siku na maguvu nganga, utoe kwa pesa, sio vyepesi, lakini mfungaji ataondoka. Hata matendo ya zinaa zinaa haya. Wewe unakula kila siku, unakula kila na maguvu yote. Kwa nini msichana akija kubembeza hapo usilale naye? Utalala naye. Wachungaji wapo wanalala na washirika, tena wanawatongoza kabisa, na maskofu wapo wanaofanya hivyo. Nimesikia sikia hizo habari na nusu na sadiki, ni kwa sababu wana maguvu, hawafungi. Lakini kama wewe ni mfungaji, utendaji wa dhambi wa mwili nao unapungua kwa kadiri unavyofunga. Kwa hiyo kuachana na dhambi kunategemea kati ya Mkristo na Mkristo, na ndio maana mbinguni hatuendi kufanana. Kuna wengine atawaka kama jua, wengine atawaka kama mwezi, wengine atawaka kama nyota. Ni kutokana na viwango vya kuachana na dhambi kwa njia ya kufunga. Haya, hebu nitoe mfano mwingine kwamba walioteswa katika mwili wameachana na dhambi. Kuna siku moja, of course huwa nafungaga mara kwa mara namna hiyo, lakini nina experience moja ambaye nikifungua, kwa mfano nikifunga siku 3, 4, 5, 6 na kuendelea, nitakapofungua nitakula na kunywa kunywa kunywa. Sasa nikienda kulala, nikilala horizontal namna hii, baada ya masaa mawili matatu miguu yangu inapata maumivu fulani ya kama muscle contraction.
Sasa ile muscle contraction inapokuja, yani kujivuta kwa misuli kunapokuja, kunaumiza sana miguu mpaka niinuke nianze kutembea kanyaga, mara nyingine hata kwenda kuloweka na maji baridi kidogo yapozesha hayo maumivu. Sasa siku moja nilipopata hayo maumivu, ndipo Roho Mtakatifu akaniambia, unashiriki mateso ya Kristo. Anasema umeteswa katika mwili, ndiyo mateso haya. Kama unafunga kufika kiwango hicho kwamba ukifungua unapata side effect za mwili, muscle contraction, sijui vitu gani. Kuna side effect nyingi za mwili ambazo unazipata au unaweza kuzipata kama ukifunga vifungo vya viwango. Lakini vifungo vya mizaa mizaa, you don't note anything, huoni kitu chochote. Unaweza usione kitu chochote. Funga, of course utaona tamaa tu ya kwamba utakula lini, utakula lini, tamaa ile ya kwamba ungependa kula itakusumbua sumbua. Lakini side effect za mwili kulalamika, kufanya kama mwili unaugua, kufanya kama mwili unaumwa, kufanya kama mwili umepata matatizo fulani, ni lazima ufike katika viwango vya ufungaji. Alafu nataka nikwambie, kama unakula kila siku mara moja, hata hizo muscle contraction huwezi ukazipata. Ni pale tunapoingia kwenye dry fasting ndipo ambapo unaanza ku experience muscle contraction, kuvutwa kwa misuli unapofungua. Na Yesu akaniambia ndio mojawapo ya ishara kubwa za kuteswa katika mwili na hivyo kuachana na dhambi. Kwa hiyo wale ambao wanafunga mifungo mikavu ambaye baada ya kufungua wanapata side effect fulani fulani zile, au hata katika process yenyewe ile wanapata side effect, yani madhara pembezoni, madhara pembezoni fulani fulani yale yanayoambatana na huko kufunga kwako, madhara ya kiafya yale unayoyapata ndio mateso yenyewe ambayo yanakupeleka katika kuachana na dhambi yake. Mwili unaudhoofisha kiasi ambacho hauwezi kuwa tenda tenda dhambi, hauwezi kuwa gombana gombana mwili, hauwezi kuwa tukana tukana mwili, hauwezi kuwa kiburi kiburi mwili, hauwezi kuwa iba iba mwili, hauwezi kuwa ngono ngono mwili, hauwezi. Ndio kuachana na dhambi. Petro wa kwanza sura ya mstari wa kwanza, aliyeteswa katika mwili kaachana na dhambi. Aliyeteswa na mwili kaachana na dhambi. Timo anaanza kupenda. Aliyeteswa katika mwili kaachana na dhambi. Watakatifu. Nilikuwa hapa juzi juzi kwenye tarehe 19 mwezi wa 12 2022, nilipata ufunuo fulani. Roho Mtakatifu akaniambia, wewe Chisanga, usipende kula kula. Usipende kula kula, uwe mfungaji mashuhuri, mfungaji wa viwango. Haya masuala ya kula mara moja kwa kila siku achana nayo kabisa. Achana nayo kabisa. Kiwango chako nacho kidai kwako. Sio ufungaji wa kula mlo mmoja kila siku, hapana. Ni ufungaji wa kwenda siku kadhaa bila kula wala kunywa. Na nimekuambia ukinitii, nataka unakula siku mbili tu kwa juma, mara mbili kwa juma. Siku nyingine hakuna kula wala kunywa. Akasema kwa sababu, naomba mnisikilize wapendwa. Akaniambia kwa sababu ninaposema mavuno ni mengi, watendakazi hawapo, wavunaji hawapo. Mavuno ni mengi, wavunaji, watendakazi hawapo. Akasema watendakazi wavunaji mashuhuri ni wale wafungao mashuhuri, wafungaji mashuhuri, wale ambao wameachana na dhambi katika viwango vikubwa kwa ufungaji wao. Wale ambao ufunga yao sio kula kila siku, hapana. Wale ambao Kuna siku ambazo wanakwenda dry dry na wana siku chache za kufungua na kula. 2, 3 kwa juma. Wengine wanakwenda hivi. Sio kila siku kufungua, kila siku kufungua, kila siku kufungua. Ndio ni kiwango kizuri wanaoanza, lakini wale ambao wanataka kuwa wavunaji, akaniambia aliposema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache, ni kwa sababu waliofika katika viwango vya mifungo dry siku kadhaa kwa wiki, na ikawa ndio utaratibu wao kila wiki hivyo, kama nilivyokuambia wewe Chisanga kwamba unakula Jumapili na Jumanne, Jumatatu hakuna kula, unakula Jumanne, Jumatano hakuna kula, Alhamisi hakuna kula, Ijumaa hakuna kula, Jumamosi hakuna kula, mpaka Jumapili baada ya ibada ndio unakula. Jumatatu hakuna kula, Jumanne unakula tena, unakwenda mpaka Jumapili ndio unakuja kula tena. Hivyo viwango ndivyo hivyo ambavyo ninapata wavunaji wangu, watendakazi kwa ajili ya mavuno. Akasema hilo lipeleke huko kwa wenzako. Alafu akaniambia kuna andiko nyingine anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Akasema nuru ya ulimwengu ni nini? Walio nuruni, Mathayo 5 mstari wa 14 mpaka 16. Walio nuruni, Mathayo 15, sorry, Mathayo 5 mstari wa 14 mpaka 16. Anasema ni wana wa Mungu ambao sio tu kwamba wanawapenda adui zao na kuwaombea wanaowaudhi, bali pia hushinda ubaya kwa wema. Hawa ndio nuru ya ulimwengu. Kwa matendo yenu watu waone, wamtukuze Baba yenu wa mbinguni. Mumulike kwa matendo yenu. Nuru, yani tunamulika kwa matendo, kushinda ubaya kwa wema, kwa sababu wanapokuwa wameushinda ubaya kwa wema, au tuseme kwamba kitu kikubwa ambacho kinawawezesha kushinda ubaya kwa wema ni kwamba wamefanya agano na Bwana kwa dhabihu moja idumuyo hata milele. Zaburi sura ya 50 mstari wa 5. Kufanya agano na Bwana kwa dhabihu. Dhabihu gani? Dhabihu idumuyo hata milele. Ebrania 10 mstari wa 12. Dhabihu idumuyo hata milele. Kwanza kufanya agano na Mungu kwa dhabihu. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Dhabihu gani? Dhabihu moja idumuyo hata milele. Ebrania 10 mstari wa 12. Ndio nini hii dhabihu idumuyo hata milele? Ni ufungaji udumuo milele. Kwa maana dhabihu ni kufunga, dhabihu sio fedha kama wengi walivyopotoka wanasema ovyo ovyo eti dhabihu ni fedha, dhabihu ni fedha. Dhabihu ni fedha. Itoeni milioni ya dhabihu ndio imekuwa fedha. Kutoa mwili ndio kutoa fedha. Wapendwa, watu wamechanganya vitu kwa sababu ya tamaa ya fedha. Wamechukua hata dhabihu mwili eti ni fedha. Sasa kwa hiyo anasema kwamba wanaweza kushinda ubaya kwa wema kwa sababu ni wafungaji wa kiwango cha dhabihu moja idumuyo hata milele. Ya siku ngapi inategemea, siku moja kwa juma, mbili kwa juma, tatu kwa juma. Lakini ule ufungaji mahiri ambao Mungu anautaka kwa walio nuru ya ulimwengu ni ule wa kufunga siku zote 7 kwa juma. Kwa kiwango kipi? Kula mlo moja kila siku, vema. Unaongeza na kavu mle ndani, vema zaidi sana. Kula mara moja kila siku, vema. Alafu anza kukauka siku nyingine usile kabisa, unakula kesho yake, kesho yake. Leo usile tangu asubuhi mpaka jioni usile, lala na njaa na kiu mpaka kesho. Kesho kula sawa sawa, weka vema. Siku inayofuata usile, lala na njaa mpaka kesho kutwa ndio kula, weka vema. Siku inayofuata usile mpaka inayofuata kula vema. Hiyo Luka, kila leo mlo moja, kesho usile kabisa mlo wote. Siku inayofuata kula mlo moja, siku inayofuata usile mlo wote, lala katika magunia.
Yoeli sura ya kwanza mstari wa 13, tulale katika magunia. Kulala katika magunia ni usinywe chai ya asubuhi, usile ugali wa jioni wa mchana, wala usile wali wa jioni. Ulale na kiu na njaa, ndio kulala katika magunia.